Bana, mambo vipi vipi vipi? It's another time, very beautiful one, ladies and gentlemen. It's your girl Maria na hii ni A Digital, lakini pia niseme big shout out kwako ambaye unazidi kutufuatilia kupitia AFM Radio 92.9 Dodoma. I'm pretty sure utakuwa unatupata kule kwa undani zaidi kupitia hizi exclusive interviews, sio? Lakini pia kupitia A Digital niseme thank you so much. Sasa bana, I don't know what can I say, lakini nipo na Rasco Sembo in the building. Mambo vipi Rasco?
Yeah, kama kawa.
Are you good?
Niko fresh kabisa.
Umependeza. Yaani sasa hivi kitu ambacho nimekisoma kwa wasanii wengi wa kiume wanapenda kutupia red and black. Kuna siri gani kwenye hizi rangi?
Ah, mi napenda, sijajua kuna siri gani, lakini mimi ni mtu ambaye of course napenda kupendeza.
Yes.
Ni hata nafikiri nguo pia zenyewe zinanipendaga tu, kwa sababu hata nikivaa kawaida ataambia umepoa, lakini unaona kawaida. Kwa hiyo nafikiri ni vile tu mimi mwenyewe ninavyoangalia leo nitokeje, okay, nataka niende sehemu natokaje. Sometimes naweza nikatoka hata home nikapiga pensi nikapiga sendo fulani nikaingia dukani, mtu akaniambia mwanangu, mbona unyama mwanangu, umepoa mwanangu, siku hizi unapendeza. Yaani ndio unajua umevaa kawaida. Kwa hiyo sometimes unakuta hata mavazi yenyewe yanamkubali mtu mwenyewe, au sio?
Okay. Yes.
Chochote ambacho
Kinaingia kwenye mwili wa Rasco lazima kitoke.
kinaingia kinakuwa noma. Yeah.
Na unapendeza sana to be honestly.
Nashukuru, nashukuru sana.
Sana sana. Vipi kwa madada zetu, how is it kwao? Kwa mwonekano kwanza so handsome, lakini pia ni mtu ambaye anavaa anapendeza. Haiwapi shida ndugu zetu, dada zetu?
Yeah. Ah, nafikiri hivyo sasa ni vitu vya kawaida, ni vitu vya kawaida sana, kwa sababu hakuna binadamu ambaye ana hisia.
Okay. Sure.
Umeona bana, vile vile mwanaume anavyomtamani mwanamke, mwanamke vile vile anamtamani mwanaume.
Anamtamani mwanaume.
Lakini sasa unakuta kwa wanawake inakuwa ngumu kusema, unajua, lakini hivyo ni vitu vya kawaida, yani kwenye Instagram DM, umeona, si Facebook, si TikTok, si wapi, hata kwenye komenti zangu ambapo nikiwa na post kazi zangu YouTube, si wapi.
Yes, sure.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo of course kwa mara kwanza vilikuwa vinanichanganya, unajua, naona vipi, mbona au inakuwaje, lakini siku zinavyozidi kwenda unachukulia kawaida, unazoea, watu wana mapenzi yao, mtu akikukubali, unajua sio lazima mtu sometimes apende mziki wako, anaweza akapenda hata muonekano wako, umeona bana.
Yeah. Yeah. Yeah, sure.
So mimi ni msanii ambaye ni rapper ambaye nawakilisha mziki wa hip hop, au sio?
Yeah.
Lakini kuwakilisha mziki wa hip hop haimaanishi kwamba, kwa sababu watu wengi washajenga zile akili kwamba mziki wa hip hop lazima uwe mgumu, ukae hivi, ufanye hivi, uvae manguo fulani hivi. Hapana, mimi ni rapper pekee ambaye naweza nikasema naongoza pia kupendeza, kutoa ngoma kali, umeona bana, na of course watu wananipenda kutokana na muonekano, lakini pia ngoma zangu pia zinapendwa, lakini pia hata lifestyle yangu mimi naishi hata mtaani kwangu watu wananipenda sana kwa sababu naishi nao vizuri, hata marafiki, yani watu tofauti tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye pia mimi mwenyewe najikubali, najipenda afu
Nitakukumbusha kitu ambacho I don't think kama unakikumbuka. I remember for the first time wakati nakuona ulikuwa upo, nafikiri ulikuwa unataka kuingia location, na kitu ambacho ulikuwa unajali zaidi ni kuangalia like how am I going to look, nitaonekana vipi.
Yeah. Yeah.
So ulikuwa unaangalia sana the way utakavyoenda kuonekana kwenye video. And I remember kulikuwa kuna mtoto pembeni mdogo alikuwa anakuchekea chekea na smile, ukaenda ukambeba yule mtoto. Nikasema like, oh, this is so nice. I don't think kama unakumbuka hicho kitu.
Nimekumbuka sasa hivi.
Unakumbuka, right?
Nimekumbuka sasa hivi. Yeah, of course.
Yeah.
Mimi na upendo na watoto. Na upendo na watoto sana.
Oh yeah.
Lakini pia siku ile pia unajua mimi ndo manager, mimi ndo boss, mimi ndo msanii. Kwa hiyo hata kwenye kazi zangu mimi ndo mtu ambaye nafikiria nifanye nini, iweje. Director atanipa mawazo yake au producer au nani, mtu ambaye nataka nifanye naye kazi, lakini mimi ndo mtu ambaye na yale mawazo ambayo labda nasema main, au sio? Kwa hiyo
Yeah, sure.
siku ile of course nilikuwa naenda location na nilikuwa naenda kushoot ngoma langu linaitwa Bongo Hip Hop, na nilikuwa naingia location, lakini bado kuna vitu vilikuwa havijakaa sawa, so hata mimi mwenyewe siku ile sikuwa sawa.
Yes.
Nafikiri hata watu kuongea sana, yeah.
Hatukuongea, yeah.
Kwa hiyo Hivyo. Lakini pia hata ukikutana na watoto kama sehemu kama zile, na sio pale tu, sehemu tofauti tofauti. Mimi ni mtu ambaye na upendo na watu na upendo na watoto. Hata watoto mimi nikimshika mtoto hivi, hata nikimshika mtoto wako mwenyewe anipenda automatic.
Oh, wow.
Yes, na hicho kitu yani, nishakutana na watoto, nilikutana na mtoto mmoja analia, tofauti tofauti, watoto nakuta analia, nikimshika na sasa mimi na baraka.
Wow. You need to get one. Una watoto?
Hapana, sina hata mtoto. Watoto umeenda mbali.
Watoto?
Tuanzie mtoto, mtoto sina.
Mtoto. Anyways, guys, ukiongelea kati ya watu ambao wanakuja vizuri sana kwenye game ya music ama industry ya music nchini Tanzania, huwezi kuacha kumtaja mtu kama Rasco Sembo kwa sababu ni mtu ambaye anafanya vitu vikubwa sana, as he said kwamba anafanya hip hop lakini na bado anaonekana mtu fulani hivi very smart, mtu anakwenda na fashion na vitu kama hivyo, so it's all good, right? And as I said, okay, nikitaka kutaja watu ambao wanakuja vizuri kwenye industry, hatuwezi kuacha kukutaja Sembo.
Nashukuru.
Unafikiri ni kitu gani ambacho kimekufanya, I mean, umekifanya kuaminisha mashabiki zako kwamba you can do it?
Kwanza mimi mwenyewe binafsi sijaridhika, yaani sijawahi kujiona nimefika yani kokote au popote. Huwa naona naendelea kufanya kitu kizuri, naendelea kupambana kwenye harakati zangu, japo watu wengi, unajua unapokuwa unapiga hatua, watu wengi wanajua labda kuna vitu umevimaliza tayari, lakini kiukweli bado mimi binafsi sijaridhika, yani ndio kitu, hiyo ndio silaha yangu kubwa. Lakini pia ni mtu ambaye nazingatia time, juhudi, au sio? Lakini kikubwa ni respect, discipline, au sio? Kwa hiyo nafikiri hivyo ndio vitu muhimu ambavyo always waga navizingatia na imani ndio vitu ambavyo pia vinamfanya Rasco anaendelea kuwepo, anaendelea kufanya vizuri, kwa sababu kwanza mimi waga naheshimu kazi yangu, naheshimu watu wanaonizunguka tofauti tofauti. Kwa hiyo before ya kuingia hata studio kurekodi au nini, huwa naheshimu pia hata mawazo yangu. Nikipata wazo naona hili wazo itakuwa noma, kwa huwa nakaa chini naifikiria kiundani, nafikiria zaidi, naona nifanye kitu gani. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafanya sana kazi kuliko vitu vingine, yani unajua mimi naweza kuambia of course sio tu nikubali watoto sio, mimi ni mtu wa kazi sana. Na nasema mapenzi yana asilimia chache sana kwenye maisha yangu.
Okay.
Yeah.
Na safari yako ya music ilianza vipi mpaka sasa hivi?
Safari yangu ya muziki ilianzia Musoma, mkoa wa Mara.
Okay.
Lakini mimi ni mzaliwa wa Bukoba. Umeona? Safari yangu ilianzia Musoma. Ni mtu ambaye nilikuwa napenda sana kusikiliza nyimbo za wasanii tofauti tofauti. Mimi mpaka mwalimu alikuwa ananikamata katikati ya daftari naandika wimbo wa Matonya Violet, na naandika wimbo wa Profesa Jeni Kusaidieje.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo nimechapwa sana fimbo, mwalimu akiwa anafunua hivi kuja kusahisha anakutana na nyimbo, unajua.
Anakutana na nyimbo katikati.
Kwa hiyo nimeitwa sana ofisini sana, nimerudishwa sana nyumbani, nimepigwa sana viboko. Kwa hiyo kwa sababu mimi muziki naweza kuupenda tu, umeona. Na kwa bahati mbaya wazazi mimi walikuwa hawapendi nifanye muziki. Na sasa mama yangu alikuwa hapendi kabisa. Mama yangu mimi alikuwa ana ndoto za mimi niwe polisi. Umeona. Lakini kwa bahati mbaya mimi muziki ndio sehemu ambayo nilipenda na nilianza kufanya pale Musoma. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu ambaye naandika na nyimbo zangu naweza kuziandika, lakini nilikuwa sio mtu wa kuweza kuimba mbele ya watu. Nilikuwa naona za kawaida. Nini mtu nikimsikia mtu anaimba mimi naona mimi nikimwambia itakuwa sio nzuri au sio. Lakini nakumbuka nilikuwa pre-form 1 ndio nimemaliza la saba, nilikuwa pre-form 1. Yalikuwepo matamasha pale Musoma, uwanja mmoja unaitwa Mkendo, mkubwa tu pale Musoma. Kwa hiyo yakaja matamasha, ilikuwepo tamasha la kampuni moja tu kubwa, na wakawa wameita wasanii pale wakwenda kuonyesha uwezo na zilikuwepo zawadi. So mimi wanangu wakaja kuniita ambao wanajua mimi nafanya. Sasa siku hiyo ndio nilikuja nikaamini kwamba mimi noma.
Wow.
Kwa sababu kwanza walikuwepo wasanii ambao tayari washaachia ngoma kwa pale Musoma ambao wanafanya vizuri mtaani na ni noma zaidi, au sio? Lakini mimi ni mtu ambaye nilikuwa na nyimbo zangu lakini siziamini kama naweza nikaziimba watu wakakubali. Japokuwa wanangu mimi walikuwa wananikubali. Sasa ukuta wanao wanaokukubali pia na watu wengine ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo nilipata nafasi Na ndio siku ambayo niligundua okay, mimi ni noma na naweza nikafanya music, kwa sababu walikuwepo nafikiri tulikuwa wasanii kama 60 na kitu, kama sio 62 kwenye 63.
Yeah.
Lakini imagine nilikuwa mshindi wa kwanza.
Wow.
Na nikasema of course nilikuwa mdogo kwa sababu nilikuwa nashindana pia na mabrother, au sio?
Hapo ndo ulikuwa uko form 1.
Niko pre-form 1.
Okay.
Ehe, lakini pia hata mashairi yangu ambayo nilikuwa nikiyaimba watu walikuwa wanajua, yani ni mashairi ambayo yananizidi mimi uwezo. Kwa baada ya kutoka pale mpaka watu wengine waniuliza nani anakuandikia? Yaani hiyo ndio ilikuwa swali, nani mwandishi wako? Sasa nikaa nikagundua sasa kama naandika mwenyewe watu wananiuliza nani anakuandikia? Uwezo mimi hiyo ipo mpaka leo.
Wow.
Yaani kuna mtu nikutana naambia hivi nani anakuandikia ngoma zako? Kwa hiyo kutokana na vitu ambavyo naviimba.
Yeah.
So nilikuwa na content kali, nilikuwa na idea kali. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo ndio siku hiyo nilijigundua na uwezo, na mimi mamangu alikuwa apendage nifanye muziki, lakini siku hiyo nimeenda na zawadi. Alinipokea vizuri sana.
Wow.
Alinipokea vizuri. Na nikaona kumbe upendi, lakini zawadi umependa, unaona. Kwa hiyo nikaona okay. Sawa. Kwa hiyo nikaanza kufanya, nikafanya, nikarekodi Musoma, nikapata jina Musoma, nikatoka nikataka mimi ni mtu ambaye nilikuwa napenda nikisikika hapa nataka kusikika na pale. Kwa hiyo nikatoka Musoma nikasema sasa nataka kusikika na Mwanza.
Okay. Wow.
Kwa hiyo nikatoka nikaenda Mwanza, watu walinipokea vizuri, wasanii wa Mwanza vizuri sana sana sana. Na naweza nikasema rest in peace Fau ambaye alikuwa ni brother yake na msanii mmoja yuko Mwanza anafanya vizuri anaitwa Dogo D. Ni mtu ambaye alinipokea pale vizuri, akawa familia yangu na tukashare vitu vingi, akanishauri vitu vingi na nini, so nikaa kama maskani kwao, unaona bana. Kwa hiyo Mwanza pia akanipokea vizuri, nikaanza kurekodi studio tofauti tofauti. Unajua katika kuomba, sababu tulikuwa tuna hela za kuingia studio, so unaomba labda kuweke lebo, unaomba kurekodi au nini. Kwa hiyo changamoto ni nyingi sana. Kwa hiyo Mwanza pia nashukuru kutoka tupendane, kwa sababu sidhani kama wewe utatoka nyumbani hauna umoja na familia yako, baba mama au na nani, au ukategemea unaenda kufanikiwa wakati baraka umeziacha nyumbani.
Yeah, sure.
Kwa hiyo lazima uanzie nyumbani ndio uende sehemu zingine, au sio? Kwa hiyo BASATA tayari ishatu bless na inatusaidia sana na inatupambania sana kama wasanii. Umeona bana? Nafikiri mimi nikizungumza hapa, mimi bado ni mdogo sana kwenye sanaa. Unaweza ukasema
Wewe si mdogo, ni mkubwa tayari. Kuna watu ambao ni wadogo kwako wanakuangalia sasa wewe kama icon. Kwa hiyo
Nafikiri BASATA hivi vitu huenda washafikiria na washafanyaga hivyo vitu vya vikao, sijui nini, fanya hivi fanya hivi. Kwa hiyo nafikiri hata wao wana jicho la kuona kwamba okay, inakuwa hivi inakuwa hivi inakuwa hivi. Kwa hiyo mimi nafikiri waendelee kuboresha zaidi. Waendelee kuboresha zaidi mipango na mikakati ili tuweze kuyafikia yale malengo, kwa sababu ni watu muhimu sana kwenye sanaa yetu.
That's so nice. I love that. Kwa sababu tunaamini kwamba mkubwa pia anakosea, mkubwa pia anaweza akawa amesahau. Kwa hiyo mkubwa pia sometimes hawezi kujua changamoto ambazo mnapitia mpaka nyinyi mpitishe. So I'm happy for that, lakini pia tutegemee kitu chochote kile kutoka kwa Rasco, as I said, kimataifa zaidi pengine.
Of course, kwa sababu najua ninavyofanya muziki wangu, sihitaji tu kuambia Watanzania.
Yeah, sure.
Kwa sababu Watanzania ni watu ambao wananisupport sana na wanaendelea kunisupport na ni nyumbani. Kwa hiyo sasa kama nyumbani, basi natakiwa Watanzania wanipe best, twende katika mataifa mengine, na tayari washanipa hizo baraka na tunaenda katika mataifa mengine, na mpaka sasa hivi tayari tuna maongezi na wasanii tofauti tofauti, watu ambao wanasupport wadau tofauti tofauti ambao wako nje, na nafikiri wazungu wanasema time will tell. Au sio?
Okay. I can't wait.
Yes. Kwa hiyo nafikiri tusubiri muda sahihi, na nafikiri vitu vizuri vinakuja, kwa sababu mpaka hapa tumefika hapa ni kitu cha kumshukuru Mungu na hatua zinaonekana.
Wow.
Kwa hiyo tunavyozidi kwenda, basi hatua zitakuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu hatufanyi tubaki pale pale, tunafanya ili kusogea, na tulipotoka tunajifunza pale tulipokosea, ili tunapoenda tuweze kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kila siku nazidi kujifunza, kila siku nazidi kuelewa nini ambacho nahitaji kukifanya, kwa sababu sijawahi Kumaliza kile ambacho nakifanya au kujiona nimefika kwa kile ambacho nakifanya. Kwa kila siku najifunza, nazidi kusikiliza ushauri na watu. Kwa hiyo nafikiri tunapozidi kwenda sasa patakuwa ni pazuri zaidi kutokana na huku tutapotoka tayari tumejifunza changamoto na challenge ambazo tunakutana nazo na kazi ambazo tumezifanya, sababu hata the way tunapozidi kwenda, hata pia hata flow ninavyo rap, nitakapokuwa nafanya kazi, collaboration zangu, the way hata session zangu za studio zitakuwa ni tofauti. Kwa hiyo vitu vinavyozidi kwenda, vitu vitazidi kuwa tofauti pia, umeona. Kwa hiyo watu wawe tayari, yeah.
Nilisema kwanza nitakupa maua yako, naona tunazidi kwenda. Kabla sijasahau, guys, kama ukisikiliza Rasco, kila kitu anachoongea, kila conversation anaongea, it's all about appreciation.
Yeah.
Uko so humble, na kati ya vitu ambavyo sio mimi tu naona, hata mashabiki zako wanakusifia sana, ni mtu ambaye uko very humble, ni mtu ambaye uko karibu sana na watu wako, yani mashabiki zako.
Yeah, nashukuru. Yeah. Sana sana, hilo mimi nakubali kwa sababu mi message yote ikitumwa, mtu yote akinitumia message, sijai acha kujibu message.
Wow.
Najibu kutokana na uwezo wangu mimi. Message ni nyingi, lakini lazima nijitahidi nijibu, najibu ambazo zinabaki wananisamehe, lakini kama wanatuma najibu. Yaani mtu ambaye na reply mpaka comment, na reply SMS za watu, hata na kawaida. Mimi hata nikikutana mwingine amenipigia na respect napiga. Umeona? Yeah.
Na hayo ndio maua ambayo nilikuwa nataka nikupe. Bila shaka mtazamaji na msikilizaji, nitakuwa nimefikisha yale maua ambayo mara nyingi nimekuwa nikimsemea Rasco. And by the way, naamini kwamba ni asili wasanii wa hip hop na wewe ni msanii wa hip hop tofauti na wasanii wengine wa hip hop ambao wengi hawaishi kama unavyoishi.
Nashukuru sana.
Wengi wanakuta like wanavimba sana na vitu kama hivyo, lakini naona hii ni tofauti kwako. Hip hop ipo vipi? Like hip hop inamtaka msanii awe vipi?
Mi nafikiri hip hop inamtaka msanii awe real, au sio?
Yeah, sure.
Awe real. Nikisema awe real, yani katika lifestyle yake kuanzia anavyoishi mtaani, kila sehemu, hata kwenye nyimbo zake, yani lifestyle yake yote kwa ujumla, hata kwenye kuimba nyimbo zake. Huwezi kuwa mwana hip hop alafu unadanganya jamii.
Okay.
Huwezi kuwa rapa unaiambia jamii vitu ambavyo ni tofauti. Mfano, mimi naweza nikasema labda hii miwani nimechukua labda tuseme 80,000, au sio?
Yeah, sure.
Lakini kuna mtu mwingine ukimuuliza rapa kabisa, anajua yeye anategemewa na jamii, anakwambia 150,000, kitu ambacho sio kizuri.
Okay. It's a fake.
Yes, sio kizuri. Na ukizungumzia msanii wa hip hop ni msanii ambaye anategemewa sana kwenye jamii. Ndio maana mara nyingi msanii wa hip hop unatakiwa kujielimisha jamii zaidi. Hata wengine wafanye vitu vyao na nini, lakini ukiwa msanii wa hip hop aiangalie jamii yako zaidi, kwa sababu unakuwa ni mtu ambaye jamii inakutegemea zaidi katika kuwafikishia matatizo, vitu tofauti tofauti ambavyo vinaikabili jamii yako. Wananchi hawategemei muziki mingine kuweza kuwakilisha matatizo yao tofauti na kutegemea muziki wa hip hop. Mimi nakwambia, ndio maana unakuta hata kwenye show unaweza ukaandaa show ukaita wasanii wa Bongo Flava sio nini, lakini akija msanii wa hip hop anakuwa na vibe tofauti kwenye stage kwa sababu ya real life yani, unaelewa?
Okay.
Kwa hiyo rappers wengi wa sasa hivi wa kizazi hiki ambacho niko nacho mimi, wengi hawafanyi real hip hop. Wengi wanatuonyesha wana uwezo wa kurap, wana uwezo wa kuchana, lakini hawaimbi vitu ambavyo vina make sense kwenye jamii. Mtu anakwambia bana, mimi noma, mimi mkali, mimi bana navaa machain fulani hivi, utanikuta niko sehemu fulani nakula pizza na burger, unajua.
Yeah.
Sasa vitu ambavyo of course unaweza ukaimba chochote ndio, lakini ifike time yani sio hivyo ni daily, kwa sababu ukishakuwa msanii unasikilizwa, basi inabidi uielimishe jamii. Kwa hiyo unakuta rappers wengi wa kisasa hivi hawaimbi vitu ambavyo vina make sense.
Kwenye jamii. Wengi wanajisifia sana, wanatoa ngoma ambazo unakuta ndio hivyo. Ndio maana mimi ngoma zangu ukisikiliza zote utakuta mimi ni mtu real, yani naongelea kitu ambacho cha kweli kinaendelea aidha kwenye mziki au kwenye jamii au kwenye vitu tofauti tofauti, kwa sababu nahitaji kutengeneza vizazi ambavyo vinakuja pia viwe na maadili ambayo ni mazuri, kwa sababu leo hii Rasco nikitoa ngoma ambayo ina matusi ndani, siku hizi kuna watoto wadogo wanasikiliza sana nyimbo zetu, wanakalili. Ukitukana kwenye nyimbo au ukifanyaje, mtoto atachukua mic ataanza kuchana au atafanyeje, ataanza kuimba mtaani. Kama nyimbo yako ina matusi, na ataimba matusi. Kwa hiyo tunakuwa tunapoteza madogo wengi sana mtaani kwa sababu ya nyimbo zetu sisi. Ukisikiliza miaka ya nyuma nyimbo za kina Afande Sele na kina Marehemu Goa na watu wengine, mtu akiimbia bata anaimba bata lakini ambayo ina ujumbe. Akiimbia mapenzi anaimba mapenzi lakini ndani humo humo unapata funzo.
Okay.
Yaani kwamba okay, niko na mapenzi ndio na date na nini, lakini kumbe mwisho wa siku kuna madhara yake pia na faida zake.
Sure.
Kwa hiyo unakuta wanakuwa ni watu ambao wanatoa nyimbo ambazo mpaka leo zimeishi kwa sababu ya vitu ambavyo waliviimba ni vitu ambavyo vipo mpaka leo. So wasanii kwa sasa hivi mimi ninachowaomba wasanii wenzangu, tubadilike katika uandishi wetu, tuimbe vitu ambavyo vina make sense. Of course tushajuana sisi wakali, jamii ishatukubali sisi ni noma, tuna rap vizuri, basi tuifanyie nini jamii, au tufanye kitu gani ambacho kinaenda kwenye jamii kuweza kuijenga jamii, kwa sababu jamii inatusikiza sisi.
Yeah.
Ndio maana msanii akifanya kitu chochote ni rahisi kupokelewa kuliko mtu mwingine, kwa sababu anakuwa ni faster kupublish vitu vyake na vikawafikia watu. Kwa hiyo ukishaona wewe ni msanii ambaye uko level hiyo, basi fanya vitu ambavyo vitaenda kuijenga jamii na sio kuibomoa jamii.
Nashukuru kwa hilo. Nilibahatika kufanya interview na msanii mmoja kutoka Mozambique ambaye yeye amebase kufanya mziki wake kwa ajili ya kutetea haki tu, yaani mziki wake it's all about kutetea haki za jamii, vitu kama hivyo, kufight HIV na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Kwa Tanzania sijapata kuona msanii ambaye atasimama kwenye vitu kama hivyo, like huyu ni msanii special kwa ajili ya kufanya masuala ya let's say kutetea haki za jamii ama kuelimisha watu kuhusiana na magonjwa kama HIV na vitu kama hivyo. Pengine kwa Tanzania, wasanii wa Tanzania tunakwama vipi kufanya kitu kama hicho?
Sio kwamba watu hawapo ambao hawafanyi, wapo watu wanafanya, lakini sasa ile nafasi, yani mpaka kitu kisikike inakuwa ngumu sana, kwa sababu unakuta mtu anafanya, watasikiza watu tofauti tofauti wachache hivyo. Wapo wengi tu wanafanya, lakini sio wale wasanii ambao nyinyi mnawafahamu. Wapo tu ambao ni upcoming, wapo tu mtaani wanafanya sana hizo nyimbo, lakini hawapati fursa, hawapati nafasi, umeelewa? Kwa hiyo nafikiri hiyo ni mojawapo pia ya changamoto kwamba tuangalie sasa sisi hapa ambao tayari sasa jamii inatutizama, inatuangalia, tufanye.
Okay.
Na sio lazima mtu unaweza kusema labda mimi nifanye tu, tunaweza tukawa tunaamua jamani, hata kwa mwaka leo tunaimbia ukimwi, tunakutana na wasanii Bongo Flava, sio lazima hip hop tu, tunachanganya, tunaimbia labda ukimwi, labda mwakani basi tuimbie hata malaria, umeelewa?
Exactly.
Kwa sababu ni vitu ambavyo vipo kila siku, ni magonjwa ambayo yapo kila siku yanajitokeza, umeona? Kwa hiyo mimi nafikiri hicho ni kitu kizuri ambacho kikitokea itakuwa noma zaidi, lakini sio kwamba hakuna watu ambao wanafanya, ila wapo wanafanya, lakini hawana ukubwa huo wa kuweza watu wengi kuweza kuwasikiliza. Na of course mashabiki pia wamekuwa ni wavivu kusapoti vitu kama hivyo.
Auoni kwa sababu Rasco umesema hii inafanyika kwa wasanii wadogo ambao tayari hawajulikani. Auoni kitu kama hicho akifanya msanii kama Rasco?